Na mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu katika habari ya kutwa nzima ya leo, michezo na burudani. Utakuwa nami Lulu Ali, karibu sote. Na kwa kwanza tuanze hapa jijini Dar es Salaam ambapo Watanzania wameanza kujiepusha na vikundi au watu wanaojihusisha na uchochezi wa uvunjifu wa amani na kusababisha madhara ikiwemo uharibifu wa mali na miundombinu, zikiwa zimepita siku chache baada ya kumalizika uchaguzi mkuu ambao ulishuhudia kadhia ya vurugu zilizofanywa na baadhi ya watu katika mikoa mbali mbali. Juma Mohamed anaarifu zaidi.
Wito huo umetolewa na mwanasheria ambaye pia ni mdau wa maendeleo, Wakili Mwesigwa Zaidi Siraji, wakati akizungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa ni muda sahihi kwa Watanzania kujiweka mbali na wanaojaribu kuvuruga amani na utulivu wa nchi, kwani kwa kile kilichojitokeza juma lililopita ni fundisho tosha la kwa nini amani inapaswa kulindwa milele na milele, huku akivipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kurejesha amani.
Watanzania, uchaguzi tumefanya umeisha. Tunayo kazi kubwa ya kujenga nchi yetu. Wengi walitamani vurugu kwa sababu hawakuwahi kupata madhara ya vurugu hizi. Lakini ni imani yangu kabisa kwamba sasa hivi Watanzania wengi wameelewa japo kwa uchache nini madhara ya kuvuruga nchi yao. Leo tazama wananchi wa Kimara wanavyopata shida ya usafiri, lakini serikali nayo inachukua tahadhari kuingiza magari yake barabarani. Bado viashiria vipo vinashughulikiwa. Mateso wanayopata watu pale Kimara sasa hivi kwa sababu ya watu wachache binafsi. Niwaombe nyote wa Tanzania, mikoa yote, kwanza tuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kurejesha amani iliyopatikana mpaka sasa. Hilo halina ubishi.
Na hapa Wakili Mwesigwa anatoa wito kwa Watanzania kuwa makini na matumizi ya mitandao ya kijamii, hususan kwa wale ambao wanaotumia kwa lengo ambalo halina faida kwa jamii, ikiwemo kuhamasisha vurugu kupitia mitandao hiyo.
Jibu liko wazi tayari sasa kwamba kilichotokea kama unavyosema, unaadmit we mwenyewe kwamba unakiri kwamba pamekuwa na uchochezi kupitia mitandao, basi ni wazi kwamba serikali sasa ni wakati mwafaka wa kukaza kamba kuhusu matumizi ya mitandao. Ndio jibu hilo sasa, kwa sababu tayari umeona kwamba matumizi ya mitandao yamekuwa hovyo kuliko faida ambayo ilitegemewa.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamed, Channel 10.
Baadhi ya wabunge wateule wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameahidi wananchi waliopiga kura kuwa watatoa utumishi uliotukuka katika kazi ya kuwakilisha kwenye Bunge la 13. Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 kwenye viunga vya bunge hapa jijini Dodoma wakati zoezi la kuwasajili likiendelea, baadhi ya wabunge hao wateule walikuwa na haya ya kusema.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Mtanzania anaishi katika jimbo la Bariadi mjini anafikiwa na huduma za kijamii ambazo hakuna mtu anaenda kuzipambania isipokuwa huduma zimfikie pale alipo.
Mimi cha kwangu muhimu sana ni kuwaahidi wana Lushoto kwamba tutashirikiana katika kuliendeleza jimbo letu la Lushoto, wilaya yetu ya Lushoto, mkoa wetu wa Tanga na Tanzania kwa ujumla.
Wananchi hususani wa mkoa wa Katavi pamoja na Watanzania watarajie uwakilishi mwema kutoka kwangu, hususani kuwakilisha katika changamoto mbalimbali hususani zinazowakabili kina mama, watoto pamoja na wazee, lakini wananchi wote kwa ujumla.
Yale yote ambayo yameandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaenda kuitekeleza kwa mwaka 25-30, mimi wajibu wangu humu ndani ni kuyasimamia kwa nguvu zangu zote nikimtanguliza Mungu.
Sababu yangu kubwa ya kufika hapa ni kuwapelekea wananchi wangu maendeleo na kwenda kufanya kazi kubwa, kushirikiana na serikali, kushirikiana na Mheshimiwa Rais na makamu wa Rais na viongozi, mawaziri wote watakaoteuliwa, ili tuweze kufanya kazi ya kuijenga Katoro.
Watarajie yale ambayo hatukuyamaliza tutayamaliza kwa kushirikiana pamoja na wao. Lazima tushirikiane. Bila mashirikiano kila siku hakuna ambalo linakuwa. Kwa hivyo yale ambayo tumefanikiwa kuyafanya tuyafurahie, lakini yale ambayo hatukuyafanya tushirikiane tuyafanye.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Na shukrani sana Kuringe Mongi kutoka huko Dodoma kwa taarifa hiyo. Karibu watu milioni 1 wamehamishwa kutoka kwenye makazi yao kutokana na mafuriko yanayoendelea kuongezeka nchini Ufilipino kabla ya kimbunga kingine kinachotarajiwa kulipiga taifa hilo. Kimbunga kikali kinachoitwa Fung Wong kinatarajiwa kutua Ufilipino siku chache baada ya kimbunga Kalmagei kilichoua zaidi ya watu 200. Fung Wong kinatarajiwa kuambatana na upepo mkali na mvua kubwa katika maeneo mengi ya Ufilipino. Shule na ofisi za serikali zimeamriwa kufungwa katika mji mkuu Manila, ambako pia safari zaidi ya 300 za ndege zimefutwa, huku wanasayansi wakionya kuwa vimbunga vinavyotokea sasa vinazidi kuwa na nguvu zaidi kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazosababishwa na binadamu. Rais wa mpito Syria Ahmed al-Sharaa amewasili nchini Marekani anakotarajiwa kukutana kwa mazungumzo na Rais Donald Trump kesho Jumatatu. Al-Sharaa amefika nchini humo Jumamosi, siku moja baada ya Marekani kumuondoa kwenye orodha ya magaidi. Hii ni ziara ya kwanza ya rais wa Syria nchini Marekani tangu taifa hilo lilipopata uhuru mwaka 1946, ambapo kiongozi huyo wa Syria ambaye kundi lake la waasi lilimuondoa madarakani mtawala muda mrefu Bashar al-Assad alikutana kwa mara ya kwanza na rais wa Marekani Donald Trump alipokuwa ziarani mjini Saudi Arabia. Uhusiano wa Syria na jumuiya ya kimataifa wazidi kuimarika, ambapo ziara Ahmed al-Sharaa nchini Marekani inafanyika baada ya kiongozi huyo wa Syria kutembelea Umoja wa Mataifa mwezi Septemba na kulihutubia Baraza Kuu la umoja huo. Mtazamaji, tukielekea huko mkoani Tanga, serikali imesema inakwenda kuongeza ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha kunakuwa na ongezeko la pato la mtu mmoja mmoja sambamba na kuzidi kupanda kwenye uchangiaji wa pato la taifa. Raya Kipingu kutoka mkoani Tanga anatueleza zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani anayasema hayo akiwa wilayani Lushoto, ambapo pamoja na mambo mengine anasisitiza walengwa wakuu ambao ni vijana waweze kufikiwa na wapate mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri kwa lengo la kujikwamua kiuchumi.
Mkoa wa Tanga ni mkoa wa sita kwa kuchangia pato la taifa. Sisi tunachangia karibu trilioni 9.5. Natamani tulingane pato la taifa na pato la mtu mmoja mmoja liwe katika namba inayofanana. Kwa hivyo nimehamasisha pia kuendelea kuwashika vijana wetu katika mikopo hii ya 10%. Zaidi tumewataka maafisa maendeleo ya jamii kukutana na vijana katika maeneo mbalimbali.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Lushoto Zefania Sumaye pamoja na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ikupa Mwasioge wakaeleza hamasa inayotolewa kwa vijana ili kuchangamkia fursa za mikopo pamoja na makundi maalum ya watu wenye ulemavu.
Zipo baadhi ya kata ambazo askari wetu polisi kata wameunganisha askari wa jeshi la akiba na kuweza kupanda vitalu vya miche ya parachichi ambayo sasa hivi ina thamani ya milioni zaidi ya 40 kwenye kata moja, na mtaji waliotumia ni milioni 2.500,000, sasa hivi wanaenda milioni 3, lakini ndani ya miezi 6 wameweza kuzalisha milioni zaidi ya 40. Hapo maana yake nini? Tunawatoa vijana katika kukaa kwenye magenge na kuwafundisha kwamba zipo kazi zinaweza zikafanyika zikatusaidia kupata usalama wa chakula, na tukiwa na usalama wa chakula maanake jamii inakuwa salama.
Katika bajeti hii ya mwaka 25/26 tumetenga zaidi ya milioni 201 kwa ajili ya kuwezesha makundi yale maalum, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na kwa robo ya kwanza tumefanikiwa kutoa milioni 68 na ni zoezi ambalo linaendelea. Kwa hiyo na sasa tumetenga milioni 58 ambao pia tutawezesha makundi haya.
Halmashauri ya wilaya Lushoto ni miongoni mwa halmashauri 11 za mkoa wa Tanga ambayo inazalisha mboga mboga na kuuza kiasi cha tani 90,000 kwa mwaka kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Na shukrani sana Raya Kipingu kwa taarifa hii. Wataalam wa sekta ya kilimo nchini wametakiwa kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yao ili kusaidia sekta hiyo kufanikisha lengo la serikali ya kuifanya Tanzania kuwa ya uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2050. Kutoka Mara, Musa Makali anatueleza.
Mpango huo unalenga kumuinua mkulima wa kawaida hasa waliopo vijijini kuachana kilimo cha mazoea, badala yake wajikite katika kilimo biashara na kuweza kushindana katika soko la dunia.
Tunataka tukione kilimo biashara. Kilimo biashara katika maana ya kumfanya mkulima afurahie pale hata anapoitwa mkulima.
Katibu tawala mkoa wa Mara Gerald Kusaya amesema wataalamu hao wanapaswa kuhakikisha wanaondoa dhana iliyojengeka katika jamii kuwa kilimo ni adhabu, ambapo pia amesema wataalamu hao wana wajibu wa kuondoa kilimo katika hali ya sasa na kukifanya kuwa miongoni mwa sekta muhimu ambayo ikitumika vema itamkomboa mwananchi kuondokana na umaskini kwa ngazi ya familia hadi taifa.
Hii tunalenga zaidi kuhakikisha kuwa wakulima, wafugaji na wavuvi wanapata tija kubwa zaidi kupitia kilimo chenye ufanisi endelevu na biashara. Kupitia mpango huu, serikali inalenga kuongeza kipato cha kaya. Kwa maneno mengine, mpango huu ni dira ya kuinua mtu wa kawaida wa kijijini, kumgeuza kutoka mkulima wa kujikimu hadi mzalishaji wa kibiashara anaweza kushindana katika soko la kikanda na la kimataifa.
Mkurugenzi kutoka ofisi ya mageuzi ya kilimo Elizabeth Misokia amesema serikali imeanzisha mpango huo kutokana na umuhimu wa sekta ya kilimo katika kufanikisha malengo ya dira ya taifa 2025 2050.
Lengo ni nyinyi, wadau wakuu ni nyinyi, ambao tunatambua kwamba ninyi ndio watendaji wakuu mnaofanya kazi pamoja na wakulima na wafugaji na wavuvi kila siku.
Kwa sababu sehemu hii ya kanda ya Ziwa mifugo, uvuvi na kilimo vyote vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo kwa upande wa wizara tuko tayari kupokea mafunzo haya.
Kwa hiyo tumesema tunataka nchi ya uchumi wa kati ya viwanda, tupate ajira bora, ni lazima kilimo kiinuke ili viwanda viinuke. Kwa hiyo watu wengi watoke kwenye kilimo cha shambani waende kwenye kilimo, waende kwenye shughuli za uzalishaji na shughuli za viwandani.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Wakati hali ya usalama ikiendelea kuimarishwa baada ya kutokea vurugu wakati wa uchaguzi, baadhi ya wafanyabiashara na wawekezaji nchini wameendelea kufanya tathmini ya hasara walioipata kutokana na vurugu za Oktoba 29. Ifuatayo taarifa hii inatueleza.
Kampuni ya Lake Oil Group ni miongoni mwa makampuni yaliyoathirika kutokana na mali zake kuharibiwa kufuatia mmiliki wake kudaiwa kuwa ni mwanasiasa, hali iliyosababisha vituo vyake vya mafuta kuchoma moto, jambo ambalo kampuni hiyo imelikanusha vikali kwamba hakuna uhusiano wa kampuni hiyo na wanasiasa.
Watu wengi wanahusisha kampuni ya Lake Oil na wanasiasa katika umiliki, na hili tumelisikia kwamba ndilo lililopelekea wale washambuliaji wengi kufanya fujo na kuvamia mali na kuharibu kwa nia ya kuwafikia wanasiasa. Lakini kimsingi tunaomba ieleweke kwa Watanzania wote kwamba kampuni ya Lake Oil ni mali ya Mtanzania mzao anaitwa Ali Edha Awadhi, na hana mahusiano yoyote wala hana uhusiano wa aina yoyote ule na hao wanasiasa ambao anawataja.
Baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo wameeleza namna walivyoathirika na kwamba hadi sasa hawajui hatima yao kutokana na kusimama kwa uzalishaji wa kampuni hiyo.
29 mpaka dakika hii bado tupo nyumbani, na sisi ni 90% ni tegemezi, wengine ni mama, tunasomesha, tunalipa kodi zinafanya zinamwasili hata kiongozi wetu pia zinamkatisha tamaa kwenda kuweza kuendelea kuzalisha sheli na sheli kwa sababu ya vitu kama hivi.
Sasa kwa sisi wafanyakazi wa Lake Oil, kama mnavyoona hapa, miundombinu mingi imeharibika, karibu vituo 38 vyote vimeharibika, zaidi ya wafanyakazi 300 sasa hivi hawana ajira mpaka bosi atapopata nguvu ya kurekebisha hivi vituo.
Sisi kama wafanyakazi tumeathirika kwa sababu kama hivi mnavyoona pampu hizi zimeng'olewa na mpaka sasa hivi tuko tu nyumbani, hatujui tunarudi kazini lini. Yaani mpaka sasa hivi hatujui hatima yetu ni lini ya kurudi kazini.
Jocelyn Zefania, Channel 10.
Na mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo, na sasa tukapata mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja kuendelea mbele zaidi katika upande wa habari za michezo na burudani. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus, endelea kusalia nasi.